Pita. Sasa tuelekee kwingine. Jumatatu, kinara wa Azimio na kiongozi wa upinzani Raila Odinga alitangaza kuwa Jumatano maandamano ya kuipinga serikali yataendelea, ila wandani wa Rais William Ruto ndani ya chama tawala wameendelea kutoa wito wa kukamatwa kwa Raila Odinga kutokana na maandamano hayo yake mapya. Yakijiri, chama cha Kenya Union Party KUP kimetangaza kumwondoa mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kama mwanachama na naibu kinara wa chama hicho. Hebu sasa tupate maelezo zaidi na mwanahabari wetu Lois Wangoi.
Wakenya wanajiandaa kwa maandamano ya kesho iwapo wataitikia wito wa Raila Odinga. Kiongozi huyo wa Azimio la Umoja alitangaza maandamano nchi nzima. Alisisitiza kuwa masuala kama vile ushuru wa juu na gharama kubwa ya maisha hayawezi kujadiliwa. Katika kaunti ya Murang'a, baadhi ya viongozi wa UDA walisema umewadia wakati Raila akubali kuwa Ruto ndiye rais. Viongozi hao vilevile wamemtaka Raila akamatwe mara moja kwa sababu anazua fujo, machafuko, uvunjaji wa sheria, uharibifu wa mali na kupoteza maisha.
Huyo mzee ashikwe na hao watu wake ambao wako nao, wawache kujifanya hii nchi ni kama haina sheria. Na kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria.
Na ninamwomba Raila, yeye si mjinga na aache kudanganywa na watu wanamuingiza kwa ujinga. Mimi naomba watu wa Azimio kwa heshima. Sasa si kama wanaheshimu nchi, kama wanamheshimu Raila, let that man enjoy his health and his old age peacefully. Wasikuwa wanamrudisha mtaani. Sasa hii si yenye tunatetea ati mtu nini nini. We mind about his health, we mind about his mindset.
Wakati wa mkutano wa Sabasaba mnamo Ijumaa, Raila alizindua kampeni ya kukusanya saini milioni 10 ambayo alisema inalenga wananchi kunyang'anya mamlaka yao kutoka kwa Ruto.
Saranyawan. Haya haya.
Na huko kaunti ya Baringo, viongozi wa Kenya Kwanza vilevile wanataka kukamatwa kwa viongozi wa Azimio pamoja na Raila Odinga. Mbunge wa Tiaty William Kamket alisema waandaji wa maandamano lazima wakamatwe mara moja kwa sababu wanaleta fujo na ghasia.
Mwenye anataka kupindua rais ama serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, mtu yeyote mwenye anafikiria kutengeneza ama kuleta maneno ya treason, tunajua safari yake ni ya.
Signature hata isanywe milioni 30, hakuna mahali inaenda, kwa sababu inastahili kwenda IEBC na IEBC haina commissioners. Kwa hivyo signatures zichukuliwe, hatujui itaenda wapi, labda ipelekwe kwa county assembly, sijui ni gani.
Haya yakijiri, chama cha Kenya Union Party KUP kimetangaza kumwondoa mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kama mwanachama na naibu kinara wa chama hicho. Kinara wa chama hicho Profesa John Lonyangapuo anasema kuwa chama hicho kimeanza mchakato wa kumwondoa Pkosing kutoka kwenye chama kwa kwenda kinyume na manifesto yao.
Watu waondoe upuzi ya siasa mahali usalama inaletwa.
Na kuambia tu Pkosing kwamba enda fanya kazi katika Pokot South. Wewe ulichaguliwa kuserve watu wa Pokot South. Ni nini wewe unazunguka kaunti hii? Bado kama ni siasa unataka gavana, ongojea 2026 uanze kuzunguka.
Swala hili limeungwa mkono na wawakilishi wa wodi wa chama cha UDA.
Sauti ambayo naisikia hapo sio yake Lois, ni yake Rose Wangoi.